Peniananai.
Sema neema ya nguvu za Mungu. Twende, maana hii ni vita. Sema neema ya nguvu za Mungu. Tena. Aha. So nimesema neema ni sehemu unayowezeshwa na Mungu. Kama unawezeshwa kuponywa, kama unawezeshwa kuinuka uchumi, kama unawezeshwa kupata promotion, unawezeshwa kuwa maarufu, unawezeshwa kuingia kwenye ndoa, chochote chema ambacho kinakuja katika uwezo wa Mungu, ile ni neema. Twende haraka kwa ajili ya muda. Nasema kwa habari ya neema na nguvu, neema ya nguvu za Mungu. So hapa maana yake neema unatakiwa uelewe jinsi unavyoweza kuipata. Neema iwe ya uponyaji, neema iwe ya utakatifu, neema iwe ya kuinuliwa, unaipata kwa kuifahamu. Andika, neema yoyote unaipata kwa kuifahamu. Ndio maana neema inapokosekana watu wanaangamia. Anasema watu wanaangamizwa kukosa maarifa. Maarifa ni neema. Neno lenyewe la Mungu linaitwa neno la neema. Ndio maana anasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. 2010 wakati niko chuoni, tulikuwa Tabora. Nilijaa Roho Mtakatifu chumbani, nikawa naomba kwa nguvu kabisa. Nilipokuwa naomba kwa nguvu, nikajua nimemaliza yote. Nikaenda uwanjani waliponialika kudumu, nikashangaa ninakemea mapepo, hamna linaloondoka. Lakini nikiwaambia watu nyanyua mikono juu, pokea roho wa Mungu, wanapokea, wanajaa. Kasema kuna shida gani? Baadaye nikaenda nikamlilia Mungu, nilikuwa discouraged. Nilivunjika moyo kutoona yale matokeo. Kwa nini sijaona hivyo vitu? Wakati nilikuwa nimejaa nguvu, nimejiandaa, nimeomba masaa mengi. Siku moja Roho wa Mungu akaniambia, angalia Mathayo. Nikaanza kuifuatilia Mathayo kuhusu mamlaka. Baadaye akaanza kunifundisha kwa kina, kama ufahamu nafunguka. Halafu akawa amenitia mafuta, nikatetemeka sana. Ndio nikaanza kupokea mafuta ya upako wa kuwafungua watu. Kumbe nilikuwa nimejaa Roho wa Mungu, lakini sina neema hiyo sasa ya kuwafungua watu. So kububujika naweza. Nabubujika mpaka uchungu unaondoka, nabubujika mpaka naanza kuona maono. Neema ya kujaa Roho wa Mungu inayoleta kufahamu ulimwengu wa leo ilikuwepo, lakini neema ya kujaa nguvu za kuwafungua watu ilikuwa haipo. Ndio maana tunapoita semina tunarudi Yesu alipowaita wanafunzi wake. Katika Matendo 1:8 alisema, kaeni mpaka mtakapopokea nguvu. Hapa tunakaa, sio kwamba walikaa tu, no, walikaa wakijifunza, walikaa wakipata ufahamu fulani. Kwa kuna nguvu fulani utaipokea wiki hii, lakini lazima ukae kwenye mafundisho, ukae hali ya kufundishika, ukae hali ya kunyenyekea. Fungua moyo wako, mwambie Mungu akufundishe. Fungua moyo wako, mwambie Mungu akutie ufahamu fulani. Eneo nakwambia utakalolifahamu, neema ya Mungu itaanza kutiririka hapo. Unaelewa ninachosema? Hiyo ndio siri ambayo nipo nayo. Ndio maana mimi siku yoyote, hata tulikuwa machinjioni hapo watu wakaponywa, hata wawepo watu wawili, hata mmoja. Kuna wakati mzee mmoja aliniletea mtoto wake, wanasema amezirai, wamemwombea masaa 5, ameshindwa. Saa 5 usiku wamekuja, walichunguza wakafika mpaka ninapoishi. Nabii anaishi hapo, naomba baba utusaidie. Tumemwombea huyu mtoto sini walokole wa kanisa fulani la pende pende pende. Tumeshindwa, tumemhusisha na kiongozi wetu, tumeshindwa. Nikamwambia mleteni huku. Wamemuingiza tu sebleni, Roho wa Mungu akaniambia mpulize, nikapuliza, akatikisika binti, fahamu zikarudi. Nikamwambia mchukueni, mimi naenda kulala.
Walishangaa sana. Mbona amefanya kirahisi sana? Nini kilitokea? Ninaifahamu neema ya watu kuponywa. Kwa uwezo kaja kwangu kashindwa kuponywa. Labda uwe na matatizo wewe mwenyewe na Mungu. Lakini kama umekaa sawa na Mungu, imani yako inafanya kazi. Kwa nini nguvu inayokuponya isifanye kazi? Sema amina. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Unapoona watumishi wa Mungu wanatumika, hawafumuki moja kwa moja. Wanaenda utukufu hata imani hata imani, nguvu hata nguvu. Ndivyo wewe pia unaipokea neema, lazima ujue kuikulia neema. Neema inakuwa, kwa lugha nyingine neema inaongezeka, au kwa lugha nyingine neema inaanza kuonekana kwenye maeneo tofauti tofauti. Alafu mjui asali kwako yuko mbali. No, ipo neema ya fedha. Unaweza kukuta huyu ni mwombaji, ana neema ya kujua kusema na Mungu, lakini ni maskini kwa sababu hajui neema inayofungulia nani utajiri. Hiyo ni siri ya pekee. Eneo unalolifahamu ndio utakalo nemeshwa. Ndio maana adui alikuwa ananipinga sana. Somo zuri sana hili. Eneo utakalolifahamu ndilo utakalonemeshwa. Unataka uone neema kwenye eneo fulani, lazima ulifahamu hilo eneo. Ndio maana wachungaji wanachanganyikiwa kwamba inakueje maji sijui yanaponya sijui nini, majivu yana nani, inakueje? Hiyo ni nguvu za giza. Hawafahamu neema. Ipo neema ya sheria ya mwili, inaitwa neema ya sheria ya mwili. Hii neema aliitumia Yesu. Aliitumieje? Aliitumia kwa namna ya kusema mkate uwe mwili wake, juisi iwe damu yake. Ile ni neema ya mwili. Na ndio ambayo anaitumia pia kwenye ndoa. Anaposema hao watakuwa mwili mmoja, sio mwili wa mwili, ni mwili wa roho. Ingawa wanapoungana ni uganga au ni nguvu fulani, lakini kumbe matokeo yale ni halisi kabisa. Kama yule mama aliyemwaga majivu, wale njiwa wa kichawi wakafa. Lakini pia tulienda Mbeya, kuna bundi ambaye alikuwa anasumbua nani. Tulipoomba, unaona ile neema ya vitu inafanya kazi. Inafanya kazi. Kwa wachawi wanaijua neema ya shetani wao, wana uwezo wa kuchukua kitu cha mwilini kama nguo ya ndani. Wanajua hapo wao wana neema ya kukamata siku zako au kukamata uzazi na nini chochote. Wachawi wanaweza wakajua huyu mtu niko blight, wakakata nywele zake kichawi, wakazichukua, na inafanya kazi. Uko mbali, mtu yuko Sumbawanga au yuko Mbeya, akiwa na nywele zako anatawala. Anatawala akili yako, anatawala mipango yako. Wachawi wanajua neema ya shetani wao, wana uwezo kwenye mtandio, msibani tu mtandio anauchukua, tayari amekumaliza. Wakati wa birthday sijui ni graduation, anachukua picha. Tena sasa hivi wanachukua na video, anaweza akawa na video yako tu, anaenda kuifanyia kazi. Lakini hivyo ni vicho. Ila watumishi wa Mungu hawajui kwamba katika Zaburi 119:91 anasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kwa kuna neema ukifahamu vitu vinaweza vikamtumikia Mungu. Ndio maana katika Matendo 19 anasema nguo na leso za Paulo ziliponya wagonjwa. Nguo ambazo haziongei, hazisikii wala hazina ufahamu, ziliwekewa nguvu ya Mungu, zikaenda kuponya wagonjwa mahali popote zipo vile, na zikaondoa mapepo. Alama usemi ame iko hivyo. Labda ameni yako itakuwa kubwa ukijua. Kwa neema iko katika maeneo mbalimbali. Unapolifahamu eneo kwamba vitu vya upako vinaweza vikakusaidia vile vile. Tena vitu vya upako vinaweza vikakusaidia kuliko mhubiri ambaye ana mashaka. Kwa sababu upako nikiweka nguvu ya uponyaji kwenye kichwa, hauwezi ukapingwa na chochote. Ila mhubiri anaweza akawekewa nguvu ya uponyaji ila ana mashaka, kwa ile nguvu isitoke. Lakini kwenye upako labda ni leso ya upako lazima, maana upako ukikaa kwenye kichwa hauna mjadala, ni kama tu irizi inavyofanya kazi. Umenielewa ninachosema? Kama inamficha jambazi irizi, kama inamvuta mume wa mtu, haina mjadala, itafanya tu. Ukirusha walivyosema itaanza kufanya madude yake.
Ndivyo ilivyo, watu wengi hawajui. Ndio maana manabii wakubwa walitumia vitu. Kama Musa alitumia fimbo zaidi ya mara moja. Aligawa bahari kwa ile fimbo. Umenielewa? Alitokeza maji yaliyokuwa machungu ambayo hayanywi. Yaani huwezi ukanywa kwenye eneo lile la Mara. Akapiga maji yakaponyeka. Alipiga mwamba wakati sehemu fulani wamesafiri jangwani, hawakuwa na namna ya kunywa maji. Alipiga mwamba, unajua mwamba kama ule, ukatoa maji kwa njia ya fimbo. Ndio maana Yesu mwenyewe alipokuja ilibidi atumie sehemu ya mwili kukomboa mtu. Aliwaruhusu wamwekee taji ya miba. Ile taji ya miba ilikuwa inaponya akili zetu wote. Aliwaruhusu wapige misumari, misumari kimwili ilikuwa inaturuhusu tuponywe katika tabia na afya. Anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Maana alichomwa kwenye ubavu. Ubavu unamaanisha Anisa, ilitoka damu na maji. Unaelewa maana yake? Maana yake kuna neema, okay, ya kutakaswa na damu, halafu kuna neema ya kuuishwa na maji yaliyo hai, kwamba huyu aliyetakaswa atazidi kuwa mtakatifu, ata maintain kile kilichoanza. Unanielewa ninachosema? Haya, watu walikuwa wamefungwa mwendo, Yesu akapigwa miguu. Ndio maana Paulo alikuwa na uwezo wa kusema mwendo nimeumaliza, maana Yesu alimwanzishia mwendo. Leo hii mwendo wako wa wokovu utaendelea kama utajua hilo. Mwendo wako wa biashara utaendelea kama utajua hilo. Lazima upige hatua, hautakwama tena. Sasa nisikilize, neema ya Mungu inaanza kutilika katika eneo fulani unapoanza kulijua lile neno. Mimi nilikuwa napinga mambo ya kinabii, nilikuwa kwa Pentecost. Nimepinga mno kwamba hamna, hauwezi ukasikia sauti ya Mungu, utaonaje jina la mtu? Nikawa nahubiri hayo mambo, kumbe sijui. Lakini nikiwa mdogo, kabla ya kukua na kuanza upinga, nilikuwa na uwezo wa kuona vitu, nikamwambia mtu kinachokuja naye sikujua. Sasa kwa sababu nilikuwa mdogo, miaka 7, 8, 9, nilikuwa nafanya utabiri, sikujua nina neema. Na vile vitu ambavyo vina neema kubwa, shetani anawapofusha watu ili vipingwe pakubwa. Kwa mfano, neema ya kinabii inavyopingwa sasa hivi, sema amina, ni kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kuwafanikisha watu kinyume na uganga. Kama unataka uwe mbali na uganga na uchawi, amini neema ya kinabii. Lazima unalazimika tu. Hakuna mtu wa kukusaidia kama neema ya kinabii ilivyo. Neema ya kinabii imebeba mafanikio yote ya wapendwa. Si kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa maana hiyo naweza nikachukua juisi ikawa meza ya Bwana na nina HIV, nikaijua neema iliyo ndani ya vitu na nikapona. Kuna mama mmoja tulimnywesha maji Tunduma 2018, alikuwa na HIV, alipona. Tena alikuja kwenye chumba cha maombi ambacho naombea, mimi sitaki kusubiria mkutano, naomba niombee. Nataka wakati wa mkutano niwe nimeshapima nije ushuhudia. Na kweli alikuja ushuhudia, anasema asubuhi mtumishi wa Mungu anina. Akaenda na Mbeya nako zaidi ya hospitali kama ngapi, akakuta yuko vile vile mpaka leo amepona. Na hiyo alikunywa maji baada ya kufundishwa kwamba hii nguvu nayokuombea naweza nikayaombea maji, hii nguvu ikaenda na maji ya ukianywa tayari una flash out wadudu wote, unakuwa mzima. Sema amen. Jambo la kuzingatia leo ni kwamba kwa nini ujifunze kabla ya kuombewa? Kwa sababu eneo unalolifahamu, ndio maana wakati wa huu una vita kuliko wakati wa maombezi, wakati wa kusikia neno. Kwa sababu imani yote ulio nayo ya kufanya upate kitu fulani kwa Mungu inatokana na neno. Anasema imani huja kwa kusikia neno. Umeelewa ninachosema? Imani huja kwa kusikia neno.
Bwana Yesu asifiwe. So eneo unalolifahamu, Mungu ataanza kufanya vitu ambavyo kwa mwingine afanye. Kwa mfano, nini huwa kinatokea? Wanaomba warekebishe stars wake, sijui kwa wapi. Nini huwa kinatokea? Nini huwa kinatokea miujiza inapokuja? Kwa mfano, Bartholomeo alikuwa kipofu. Ghafla akafahamu kwamba Yesu anapita na muujiza wangu. Yaani leo unaweza ukafahamu tu nabii ana mambo yangu ambayo yatakaa sawa, ana majibu yangu ambayo yatakaa sawa. Nabii ana neema fulani ambayo itakuwa sawa. Kwangu mimi haya maumivu ya moyo au ugonjwa huu, leo ninaenda kumwona Mungu. Hiyo ni neema ya kufahamu kwamba nini Mungu anaenda kutenda, pia ni neema. Pokea nguvu ya kufahamu. Wiki hii ukajue kabisa Mungu anaenda kufanya kitu. Usije kama wengine wanakuja kimazoea. Wewe uje ukijua kabisa Mungu anaenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kisoma Mathayo 15, yule mama Mkananayo ambaye alikuwa ni mtu wa Samaria alifahamu kabisa hata kama Yesu anamvunja moyo. Maana Yesu alikuwa anaipima imani ya yule mama. Kwa amesema, Bwana wangu mtoto anapata shida. Yesu akamwambia hamna, hatuwapi mbwa chakula cha watoto. Mama yule akaendelea kukomaa, alifahamu. Akasema hata mbwa wanakula kwenye makombe ya bwana zao. Akaendelea kumfuata Yesu. Wanafunzi wanasema mwache, maana anapiga kelele, mwache umsaidie. Yesu akajibu lingine akasema, sikutumwa kwa Wasamaria, nilitumwa kwa Wayahudi kwanza. Wasamaria bado. Lakini yule mama aliendelea kukomaa. Alipokomaa, Yesu alifanya kitu kikubwa sana. Akamwambia mama, imani yako ni kubwa. Umefanyeje? Mtoto wako amepona. Na kweli yule mama akakuta mtoto wake aliyekuwa amefungwa amepona. Lakini leo hii watu wasipomuona nabii ofisini, watu wasipoombewa, tayari tu eti kwa sababu siku ya kwanza hajaombewa, mimi sirudi tena, mbona hawakuniombea? Huyo mtu hajafahamu. Na usipofahamu huwezi ukajibidisha, huwezi ukawa na kiu na njaa ya haki. Utakuwa na mapozi mengi, utakuwa msumbufu wakati wewe mwenyewe una matatizo. Umenielewa ninachokisema? Unapofahamu, itikio lako linakuwa la kupata, sio la kukosa. Pokea neema, itikio lako, response yako leo hiyo ya kupata kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu nini kwa habari ya homecoming hii? Unafahamu nini Mungu anafanya? Unafahamu nini Mungu anafanya? Watu wengi tulio nao karibu huwa hawafahamu neema tunayokuwa nayo. Ninafurahia sana maisha ya Petro kwa sababu Petro alikuwa karibu na Yesu, alitofautiana na wanafunzi wengine. Andika usingine na kusema wewe, mwingine anasema mimi ndio niko karibu naye, siandiki hii point. Nimesema watu wengi walio karibu na sisi hawafahamu. Kwa mara nyingi wengi wanaokuwa karibu na mtumishi wa Mungu hawanufaiki kwa sababu ya mazoea na mizaa mingi. Lakini afadhali uwe karibu na mtu mwenye neema alafu ukaifahamu kama Petro. Ngoja nikwambie, Roho wa Mungu amenipa sasa hivi, ambia wengine wanabisha, ngoja nikupe. Wakati Yesu anaomba siku fulani, alitaka kuomba akawapandikiza, akawaambia pandeni kwenye boti, akawalazimisha watangulie. Sasa wakajiuliza hakuna boti nyingine na tunaenda ng'ambo ya ziwa, Yesu atasafiri vipi? Sema amina. Baada ya kumaliza yale maombi akatembea supernaturally, kimaajabu tu akaanza kutembea huyo mpaka akawa amewafikia wenye boti. Petro alipoona ni Yesu anatembea, yeye alijua na mimi hapa neema hii ninayo. Akasema Bwana, uwezo kaniruhusu nije wenye maji haya. Yesu akamwambia njoo. Hata wenzake walipoona Petro Anatembea juu ya maji, maana alitembea sehemu ndefu. Anatembea juu ya maji. Hawakumfuata maana hawakujua nao wana neema hiyo. Unaelewa ninachosema? Unaweza ukawepo hapa, utatofautiana mwenzako kile unachojua nini Yesu anacho kwa ajili yako. Utatembea hata juu ya tatizo ambalo wengine wanazama. Na hata ukianza kuzama kwa sababu umejua ipo neema ya kukuinua tena. Usiogope kumwamini Yesu. Usiogope kutarajia kitu wengine wanasema, we mambo hayo hamna. Mimi hapana. Sema amina. Yaani ukijua Yesu anawekaga fedha hata kwenye samaki, kwenye simu yako atashindwa. Nikisema nyanyua simu yako naombea fedha, kama kichaa nyanyua. Wengine wanasema mimi sinyanyui bwana, hiyo siifahamu. Unaona? Petro na wenzake hawakugoma wakati wameishiwa kodi, walijua kabisa. Yesu anawaambia nendeni kwenye ziwa Victoria. Sijui ile ilikuwaje. Linaitwa sijui vipi. La kwetu Victoria. Kaambia samaki wa kwanza ile fedha wanayodai kwa Kaisari mtaipata. Imagine wametoka watu wazima wanaenda kuvua samaki ili wapate fedha. Hiyo inahitaji tu imani ya kufahamu kwamba Mungu anaweza akaweka kitu ambacho unahitaji sehemu ambayo hujanielewa ninachosema. Sehemu ambayo haina benki, sehemu ambayo pokea neema, pokea neema. Unatafuta kazi, Mungu anakwambia nenda kambini. Baada ya kusema niende na vyeti kampuni fulani, nenda kambini. Watu tunawaambia wakati mwingine wanakuwa wabishi na bado wanaendelea kuteseka na kuhangaika. Kwa sababu Mungu anafanya vitu crazy, vitu ambavyo vinachanganya ufahamu wa mtu mpaka anachanganyikiwa, Mungu ataweka fedha yangu kwenye samaki nikalipe kodi? Angeniambia niende Azania benki au CRDB ya wakati ule. Sasa niende kwenye samaki. Alafu samaki wa kwanza ana fedha yote ya kulipa kodi. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Anataka umwamini hata kwenye mazingira yasiyoaminika. Acha kumwamini Mungu kwenye mazingira yanayokuaminisha. Hiyo sio imani. Anasema katika Warumi 4:18, he staggered not. Hakukwama Ibrahim katika imani. Aliweza kumwamini Mungu kinyume na tumaini. Against hope he believed God. Kinyume na tumaini, manake hali ya mke wake ilikuwa ni mzee. Afadhali uwe na kabinti, Mungu anakukabidhi kwamba haka mtazaa nako mwanangu, mnaenda kuzaa mtoto mzuri sana, black man kama nabii. Sema amina. Hapo utasema aka kabinti kweli Mungu nakushukuru, ninakuamini Bwana. Lakini nikakukabidhi mzee fulani, yuko wapi hapa mzee? Yuko wapi hapa? Nikakukabidhi mzee huyu kwamba nenda ukazae. Utasema nabii kwa kweli, ili ngoja tuombe na kufunga. Unanielewa ninachosema? Lakini Ibrahim alijua tumbo la mke wake limekufa. Ila alifahamu Mungu anachokisema ana uwezo wa kukifanya. Pokea neema leo hata kama mazingira yanakataa. Hata kama vitu vinagoma goma. Pokea neema leo ukawe na imani korofi itakayovuta neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Itakayovuta neema ya Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Ibrahim hakukwama, he staggered not. Hakukwama katika imani kwa sababu alijua Mungu ana uwezo wa kufanya alichoahidi. Hallelujah. So unapotaka uione nguvu za Mungu, unapotaka uione nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inapita kwenye neema. Ndio maana unaweza ukasema watu wote, sasa nyosha mikono juu, watu wote tuombee uchumi, wananyosha. Lakini nani anapokea? Ni yule anayefahamu neema. Ni yule anayefahamu neema. Yule anayefahamu neema. Hivi mnavyosumbua kutoa ni kwa sababu hamfahamu neema. Ungekuwa unavua hata t-shirt, unabaki na nini? Unaenda kutoa. Unavua viatu unaenda kutoa. Kijana mmoja alitoa pikipiki akiwa analia. Alitoa pikipiki. Lakini alifahamu neema, akamwambia, sasa si ndio mtaji wako? Yeye nilikuwa na milioni 3 hiyo nimenunua pikipiki mpya, afu Bwana ameniambia nitoe. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaita sadaka kubwa, na yeye ndio ilikuwa sadaka yake kubwa. Alijimaliza, Alipofanya hivyo akaondoka kwa uchungu, lakini moyo ulifahamu kwamba alichokifanya kitamfungulia milango. Hata kama mwili unaumia, mwili unajua ni wa dhambi, hautaki. Mwili ni mbinafsi, ulafi, hauna ukarimu. Hasa kwenye mambo ya Mungu, afadhali utoe kwenye mpira au kwenye. Huyu mtu baada ya miaka miwili akawa na zaidi ya milioni 200. Yaani kanisa wakisema tunahitaji milioni 5, milioni 10, yeye ananyosha mkono. Niko hapa, ameshakuwa mtu mzito. Ila ni baada ya kutoa ile pikipiki, amekaa kanisani miaka zaidi ya 10, hakuweza kupata hiyo neema ya uchumi mkubwa. Alipotoa ile pikipiki hicho, anasema kuna kitu kilinipa kufahamu kwamba sasa nahama kiuchumi. Na kweli amehama. Na mniangalie wapendwa, huwa unajua tukiongelea mambo ya fedha mnawaza kwamba tunawaambia kutoa. Fedha unazihitaji. Usipoijua neema ya utajiri utakuwa yani unaungana na wale wachawi wanaokalia akili za watu kanisani wasitoe. Lakini ukijua neema ya utajiri utakuwa tayari hata kujihatarisha. Pokea neema wale ambao wamefanya kazi nzuri wiki hii ya kujitoa. Pokea neema, Mungu akawanemesha na akawanemesha na wakanemesha. Shida sasa iko hivi, kama ninatoa na sifahamu ninachokifanya, hata kama ninatoa vizuri, ile neema haiwezi kuja kwangu. Ndio maana katika Ayubu 22 anasema mjue sana Mungu ndivyo mema. Yaani mema kwenye maisha ya mtu eneo lolote yanakuja kwa kadri anavyomjua Mungu. Okay, kama ninatoa, hata kama nimetoa 100,000, kama sifahamu ninachokifanya, ile neema haiji kwangu. Nitalichangia kanisa, tutanunua na maiki nyingine, tutanunua na nini, tutanunua na magitaa, lakini wewe maisha yako yatakuwa vile vile. Kwa sababu kile unachokifanya hujakifahamu. Ndio maana usikimbilie kufanya, kimbilia kufahamu. Anasema utaifahamu kweli. Uhuru wa kufanikiwa upo katika kiwango cha wewe kuifahamu kweli. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Ndio maana unatakiwa uwe na unyenyekevu na maombi ndani kila wakati unapofundishwa kwamba Mungu, litume neno liponye ujuaji wangu, litume neno liponye kiburi changu, litume neno liondoe mazoea yangu. Nilipokee neno lako kwa ufahamu ulio na ufunuo. Kwa sababu Mungu atakapoleta neno katika kiwango cha ufahamu ambao kuna kitu kinafunuliwa kwako, utakapofahamu ukifanya, lazima ile neema ije kwako. Nasema lazima ile neema ije kwako. Nasema lazima ile neema ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Unapofahamu eneo fulani, Mungu lazima afanye. Binti mmoja Mbeya walikuwa wametangaza kwamba wanaua watu. Wengine wote mabinti wakaacha usali, yeye akaendelea kusali mpaka gizani anarudi. Kweli unajua majambazi watani walimshika. Wa kwanza hakuna wange. Mpaka jambazi wanne waambia, we nani mlokole, nenda zako. Kisu kilikuwa kiingii kwa binti. Majambazi zaidi ya wanne, watano, naye bosi ameshindwa hata kama ana kisu cha kufyatua. Kwa sababu yule binti alifahamu neema kwamba ukimtetea Mungu sehemu yake, hata kama mume wako amekwambia usisali ukaendelea kusali, kibaya kitampata yeye, sio wewe. Na hata kikupata wewe kitarudi kwake maradufu. Hata kama kijiji kimesema uache kusali, wewe ukasimamia. Ukifahamu neema, kwa mfano miujiza mingi kwenye Biblia ilitokana na neema ya watu kujua kwamba hata kama natumbukiza kwenye tundu la simba, nikisimama na Mungu sitaliwa. Hata kama nawekwa kwenye moto, nikisimama na Mungu sitaliwa. Hata kama naenda kumwangusha Goliath, nikisimama na Mungu, hata kama sina misuli, Goliath ataanguka. Walifahamu neema ya kumtanguliza Mungu, hawakucompromise. Hawakucompromise. Ndio maana leo Biblia imeandikwa kwa sababu hawakucompromise. Wakampa heshima au nafasi, wakampa utukufu mwingine. No, walibakiza heshima ya Mungu, walibakiza nafasi ya Mungu kwa gharama mpaka ya mwisho kiasi cha kufa, na Mungu akaingia akawatetea. Wewe Mungu hawezi kukutetea kama kuna siku mume wako anakuambia nisikuone kanisani. Sawa. Alafu unapita siku zimepita unakuja ujibaiba tena. Nimekuja. Alafu nataka tukuombee. Tukikuombea Nisikilize, tukikuombea nini kinazaliwa? Ni kichekesho. Watu watasema yule amerudi kanisani, Mungu wake atendi. Mungu asiyetenda ni Mungu asiyetetewa. Kama humtetei Mungu, hujui neema ya Mungu tena. Luka 1:49 anasema mwenye nguvu amenitendea mambo makuu. Mungu ana nguvu lakini hamtendei kila mtu. Angalia tangu mwanzo, Nuhu alipojua kwamba nikimtetea Mungu, Mungu atatenda. Jamii ilikuwa zaidi ya milioni za watu. Lakini yeye na familia yake watu 8 walisimama kinyume na jamii yote ambayo haiamini mvua itakuja, haiamini gharika itakuja. Akasema Mungu atanitetea, na Mungu alimtetea, akiziita tembo zinakuja, paka sijui pusi, vipepeo vinakuja, akaviweka kwenye nani. Wewe ungefanya ile kazi, ile kazi ilikuwa ni ya neema. Sema amina. Sasa unaona kabisa unaposimama na Mungu kwa gharama kiasi cha kukosana na mtu yoyote. Ndio maana katika Mathayo 10:37 anasema kama mtu amchukii baba au mama au mkwe au nani kuliko mimi hanistahili. Hustahili Mungu kutenda kwako kama Mungu kuna mtu anachukua nafasi yake. Utaendelea kuomba na utaendeka. Utaendelea kuomba na utaona kwamba mimi simuelewi Mungu. Lakini kumbe kuna mtu anachukua nafasi ya Mungu. Kama Mungu aishivyo, nisikilize, ninyoshe hii kidole cha kinabii. Huji kumwona Mungu anatenda kwako kama kuna mtu anachukua nafasi ya Mungu. Mimi mke wangu ananielewa. Mimi ni kamanda. Yaani huwa sisimamishwi na mzazi, sisimamishwi na mama, sisimamishwi na yeye, sisimamishwi hata na mtoto ninayempenda. Yeyote yule hawezi kunisimamisha ninapokuwa nimekabidhiwa mambo fulani na Mungu. Kuna wakati waliniita, ulikuwa msiba. Bwana akaniambia usiende. Ulikuwa msiba. Wakanilani kwamba haitakuwa hivyo, hautapata vitu fulani. Ndio nikavipata na zaidi tena huko huko kwao. Walitaka kunisusa ila Mungu akawachengesha. Kuna muujiza aliufanya nilipofika kwao, wakairisha, mjomba tulikuwa tunakuchukia ila mjomba, lakini ameisha. Wakanipa vile ambavyo walisema wanipi. Kwa sababu sikusimama na wao, nilisimama na Mungu anayenipa. Pokea neema, usisimame na wao. Simama na Mungu anayekupa kutoka kwao. Simama na Mungu anayekupa kutoka kwao. God is everything. Mungu ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So unapoifahamu neema ya Mungu katika eneo fulani, ndio unaanza kuona matokeo ya ile neema. Wangapi wanaishi maisha ya kumtetea Yesu? How? Ilikuwa ni harusi yangu nakumbuka. Wakanitahadharisha mapema, tunajua mambo yako, usinene kwa lugha, jitahidi kuwashukuru ndugu wa upande wa mama wamefanya hivi na hao wamefanya hivi, naomba sana. Wakanitahadharisha Kila saa wananichungulia, wananiangalia. Roho wa Mungu anamwambia usiwasikilize wao. Kuna ndugu zako hapa hawajawahi kusali. Kweli kuna wajomba niliona wale wa kijiji cha Mbafu kule Mwakaleli hawajawahi kusali. Nikamwambia okay. Wakasema tunakupa dakika 10 za kushukuru. Nikamwambia asante sana. Lilikuwa kosa. Yaani nilihubiri siku ile mpaka MC alishindwa kuendelea. Sasa sina kitu cha kuongea maana ametumaliza, afu sisi ni wenye dhambi. MC anasema basi uite watu wa kuokoka. Kaambia nyanyueni mikono juu, mseme Yesu ni Bwana. Leo mnaweka dhambi pembeni. Nikawa nimemaliza, sikupata hata muda wa kushukuru. Sema fire. Lakini unajua nini? Ndugu zangu wawili mpaka sasa hivi wanamfuata Yesu sio kwa sababu ya ile harusi. Wamepona, ndugu wa damu kabisa, wamepona. Na mmoja ni mchungaji, mwingine sijui anafanya biashara gani. Amekuwa mchungaji kwa jana, anasema nabii alinigusa siku ile. Haiwezekani ni harusi, yeye anawaza watu watubu dhambi. Uko tayari kumtetea Mungu kwa kiwango hicho kwamba unaweza ukavuruga utaratibu kwa ajili ya nafasi ya Mungu wako? Sema haleluya. Pokea neema ukawe kama Yesu aliyepiga watu hekaluni ili wakae sawa. Nasema utapiga wachawi wiki hii. Utavuruga utaratibu wa wachawi wa ukoo wa familia. Nasema leo watakuwa majivu kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema leo watakuwa majivu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema leo watakuwa majivu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu. Muda wa miujiza umefika. Jina lako lina nguvu, Yesu. Hapa mahali ni pazuri sana. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Simama. Jina lako lina nguvu, Yesu. How wonderful is your name. Amen. Kuna mtu kama sehemu fulani inaanza kama kuwa na kidonda. Ni sehemu za siri inaanza kuwa kama na kidonda. It's like sijui ni fungus au ni nini. But inaona ulimwengu wa leo kuna kitu ambacho kinajaribu kudevelop sehemu za siri. It's like sijui ni kidonda au ni nini. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Ishaparapa robo satafara. Ni kama ulikuwa unaisugua hiyo sehemu kwa sababu sijui inawasha au inauma, bali naiona sehemu. Ni uchawi, ni uchawi unataka kuleta tatizo kubwa sana. Kwa sababu hapo limeanza padogo, bali unajua inaenda wapi. Kuna kitu wamekitengeneza. Oh my God. Utaenda uponywa sasa hivi. Sasa hivi hiyo infection itakufa. Ni wewe unayepita mbele. Okay, mtulie sasa hivi. Namtafuta mtu mwenye tatizo. Weka mic. Fire of the Holy Ghost. Kasha. Pasaitoroma andeyata la tatata. Ire ora malisa. Aye. Aye, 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 aye. Aye. Ah, nasikia moto.
Kuna kidonda sehemu ya asili.
Asante Roho Mungu. Eh?
Kuna kidonda sehemu ya asili kama jipu.
Ni kweli? Eh. Aye, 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 aye.
Saidie Baba.
Aye, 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 aye. Mlete hapa. Hii ya kijani watandikia watu wanaotembelewa leo. Haya, sogea hapa. Aye, ageukie huku kwangu. Namuona mtu ame miaka miwili amekuwa akipoteza mimba, sijui wanaita poromosha. Miaka miwili. Israeli kuna pepo anawinda uzazi wake. Naye Mungu anaenda kumtembelea kwa namna ya ajabu sana. Amen. Kwa namna ya ajabu mno. Sepura matayafora ma.
Naomba unisaidie baba, kila nikibeba mimba zinatoka.
Ni miaka mingapi?
Nimefikisha huu mwaka wa pili.
Huu mwaka wa pili.
Ndio.
Neema yako Yesu yanitosha. Neema yako Bwana. Asante yule aliyekuwa ananiletea chakula wiki hii. Sijui nimbarikije yule rafiki yangu. Sitamtaja lakini. Asante sana. Ila kuna neema nimekutaja kwa sababu kuna neema inakuja kwako. Sababu Mungu amekumbuka sadaka yako. Nakumbuka neema yako. Nakumbuka neema yako.
Neema yako Yesu yanitosha. Kuna mtu anaitwa JJ, kitu kinapita tumboni. J J J, herufi nimetaja herufi. I don't know kwa nini Roho wa Mungu aniruhusu jina, lakini nimetaja kitu kinapita tumboni. It's like kuna snake, kuna nyoka anawinda mtoto. Kuna nyoka anawinda mtoto. Na hofanaha sepereka la somberi ya nara. Raposa vetaigo rimane. Weka mic, mwache kiongozi.
Baba, naitwa Jen.
Mwache kiongozi hapo. Weka mic.
Mimi naitwa Jennifer, huwa nasikia kitu kinatembea tumboni.
Unasikia kitu inatembea tumboni?
Mm.
Ah, simama hapo hapo wewe. Wewe usije hapo. Simama kwenye kape jekundu. Hapo. Hapo. Sogea kwa mbele. Sogea kwa mbele. Sogea kwa mbele. Haya. Hapo hapo. Sema nami neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Neema yako Yesu. Hey. Tulipoteza sauti, zimeenda wapi? Miaka ile. Hey. Ayoyo, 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 sabari bere sabari bere sorusu. Sikia, kuna mtu anateswa na jini mahaba. Ni mwombaji ila linamuingilia mara kwa mara. Hata usiku wa leo alikuja huyo mwanaume amekuja hii mapenzi. Mwisho leo. Ulimwengu wako ni kama ulimwengu wa Mariamu. Lakini ninapoongea hivi una herufi S. Okay? Una herufi S na kuhusu. Sijajua ni herufi ya ukoo au jina lako. Hii herufi S imeficha nyoka ndani. Kwa inaonekana kuna kitu ulipewa cha urithi kwenye jina. Ila ulimwengu wako ni wa Mariamu. Lakini naona herufi S, ulimwengu wa roho. Kwa maana hiyo huu mlango wa hili pepo unafunguka kwa sababu ya mambo yaliyofanyika kwenye familia huko nyuma. Nani bibi yake anaitwa Maria au anaitwa nani? Kasapara Mantorobo Shandara baba. Na wewe una jina hilo hilo?
Bibi yangu anaitwa Mariam.
Wewe unaitwa nani?
Mimi nililikataa jina la urithi, walinipaga.
Alikutaka kurithisha hilo jina. Vuta hewa. Tuone, vuta hewa nijue kama ni wewe. Moja, moto ushuke. Nguvu ya urithi inayomfanya atembee na mume wa kipepo. Kamata moto. Haraka.
Na mimi bibi yangu anaitwa Mariamu.
Na wewe umerithi hilo jina?
Ndio. Ah.
Wewe shika kiuno chako. Sakaporomosha. Vuta hewa binti. Kuna kiumbe namuona ni kama mamba. Kuna kiumbe namuona kama mamba. Amekaa juu ya bega la mtu. Mamba. Unasikia bega hili la kushoto ni kama linachanika au linakuuma sana. It is like kitu kinakung'ang'ania mgongoni, kinakukandamiza. Vuta hewa vizuri. Ni nani huyo namuona bega lake? Wachawi walikuwa wanalima mgongoni, wameweka mnyama baada ya kulima. Sapuru matarababa
Baba, naomba unisaidie, kuna kitu kinatembea hapa mgongoni na kuna maumivu makali sana nayasikia, lakini mara nyingi ni kama kitu kinatembea.
kempare babonda lirabosa paruba imbaroko tamane mado saparama bababas riperi vikobo washan.
Naomba unisaidie.
Kila mtu aguse kidole cha pete.
Alama umeolewa au hujaoa, unaoa au huolewi, vyovyote vile. Kuna watu wawili wanaenda kuolewa mwakani, lakini mmoja amefungwa chini ya bahari. Shika tu kidole cha pete, malaika atamuondoa huyo aliye wa baharini kwenye kidole chako cha pete, kwa sababu bibi yako amekabidhi kwa mashetani makubwa sana ambayo yanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba hauolewi. Namna ambavyo Roho wa Mungu anafanya kazi. Namna ambavyo Roho wa Mungu anafanya kazi. Namna ambavyo Roho wa Mungu anafanya kazi.
Ataolewa huyu, ataolewa, ataolewa huyu. Mimi ni bibi yake, ataolewa. Wala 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 wala.
Shika kidole cha pete hata kama ndoa iko kwenye shida, pako unapita, umeona kule. Shika kidole cha pete. Kila anayeshika kwa imani, ukijua nabii akisema shika, ni Mungu anataka ushike kwa ajili ya covenant. Yaani kushika tu hilo ni agano la kufunguliwa, ni agano la kuwekwa huru. Msaidie huyo kwa jina la Yesu.
Amna, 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 amna.
Shika kidole cha pete kwa imani. Oh, Ramasa. Malaika wanapita kuvunja mikataba inayoharibu mahusiano, kuvunja viapo vinavyoharibu mahusiano, kuvunja ndoa ya kipepo inayoharibu mahusiano. Mahusiano yoyote yaliyojificha ulimwengu wa roho. Angalia nguvu inapita. Angalia nguvu inapita. Angalia nguvu inapita. Saidia na ule kule. Angalia nguvu inapita. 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 Angalia nguvu inapita kwa jina la Yesu Kristo. Malaika washuke wa vita wanaotetea familia, wanaotetea mahusiano. Rasatapa. Shika tu kidole hicho. Inakuja na kwako. Neema ya kinabii ajabu, amini. Kama una tatizo shika vizuri. Kama mahusiano hayako sawa, shika vizuri, shika. Usishangae mwenzako muda huu. Oh, uwe na kiu ya kufunguliwa. Uwe na kiu ya Mungu kufanya kitu. Matapakataya. Kama kuna kahaba yote anatumia uchawi ili kuvuruga mahusiano yenu. Kama kuna mchawi yoyote amekushikilia kimahusiano, kama kuna ndugu yoyote, kama kuna ndugu yoyote, kama kuna ndugu yoyote, kwa jina la Yesu Kristo, neema ya ukombozi inakuja. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Sasa hivi, sasa hivi. Right now, right now. Unafunguliwa wakati huu. Oh, nakwambia it's working. Nasema inafanya kazi. Nasema inafanya kazi. Nasema inafanya kazi. Kila aliyebakiziwa madudu ambaye anasikilizia nabii ataacha, siachi. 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 Mahusiano yake yako wapi? Siachi mpaka mmemwachia. Mmeona? Ninawafahamu hao ulimwengu wa roho. Huwa wanajua kwamba tutaacha, lakini malaika waendelee kupita. Shika sawa sawa. Malaika waendelee kupita. Malaika waendelee kupita. Malaika waendelee kupita. Malaika waendelee kupita. Yeyote ambaye anapokea neema ya mahusiano, yeyote ambaye anapokea neema ya kuwekwa sawa mahusiano, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Simama mbele ya taa, nyie viongozi. Simama mbele ya taa, simama mbele ya taa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu pita. Neema ya ndoa, neema ya mahusiano, neema ya mahusiano yaliyo sahihi, neema ya mahusiano yaliyo sahihi.
Hapana!
Yeyote anayeloga mahusiano yako, yeyote anayeloga mahusiano yako, ujui unajua, ujui unajua, ujui unajua.
Hapana! Huyo utachukua wangu, hapana! Arudi, arudi, arudi.
Na kamata huyu anayeloga mahusiano yako.
Arudi! Arudi!
Power. Nguvu ya ajabu ipite, nguvu ya ajabu ipite, nguvu ya ajabu ipite. Bado kuna mtu namtafuta, bado kuna mtu namtafuta. Malkia uliyekaa sehemu ya kidole, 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 kidole. Malkia uliyekaa sehemu ya kidole, naona fuvu la dhahabu, fuvu, fuvu, fuvu la dhahabu, fuvu la dhahabu, fuvu la dhahabu ulilomvalisha, fuvu, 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 fuvu ulilomvalisha, fuvu, fuvu, fuvu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina, acha neema ipite.
Huyo ya kwamba Bwana anamkomboa, ya kwamba Bwana anampa mahusiano, ya kwamba Bwana anampa mtu. Ameshafahamu, akifahamu anakuwa huru kupokea, huru kupokea, huru kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Lishatapa, adui wa mahusiano lazima waangamie, lazima wapigwe, lazima waangamie, lazima wapigwe, lazima waangamie, lazima wapigwe, lazima waangamie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, shatapa, acha mbingu zifunguke kwa ajili ya kumtetea mtu huyo. Shika kidole cha pete, bado kuna watu kule nyuma. Oh, there is something. And touch. Kuna watu wanaguswa. Kuna watu wanaguswa. Mme wako aliye kwa waganga anaguswa. Mme wako aliye kidabuni anaguswa. Mme wako anayeruka njia anaguswa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Iwe mchumba, iwe boyfriend anaguswa. Kama ni mtu sahihi kwako anaguswa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ya bo has i ale hi a a a a heiza hios kalai haina huwa haizu seia ait o aisapai alo seinala unais wai hey hey obana baba papa. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, unapokea mahusiano. Asema Bwana, unapokea hiyo nguvu inayokuzuia imekaa kwenye geti, kwenye geti la uso wako, kwenye geti la uso wako. Nguvu inayokufunika umbo, nguvu inayokufunika umbo kwa jina la Yesu Kristo inakuachia, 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 inakuachia. Pokea mafuta ya kuambatanishwa, pokea mafuta ya kuambatanishwa. Wa kwako huyo anakuja, huyo anarudi. Amini tu, amini tu, amini tu. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Just believe on me. Just believe on me. Amen. Nikusaidie kitu Roho Mungu ananikumbusha. Wengi mmezoea kuhudhuria baadhi ya siku. Ukifahamu neema ya Mungu, hautahudhuria siku moja. Nitatamani kesho urudi wewe na wengine zaidi. Roho Mungu ananikumbusha kwamba neema ya kinabii ni neema ya ukamilifu. Ndio maana nabii alimwambia Naamani kaoge mara saba. Saba ni namba ya ukamilifu. Tunapoandaa kongamano, usijifunze njia ya watoro, hudhurie ipasavyo. Hata kama hauna nauli, afadhali uambie viongozi. Lakini hakikisha kila siku ni ya kwako. Asante, naona mtume wa Mbeya amefika siku ya kwanza. Wale waliofika kuanzia leo wana neema ya ajabu. Mmesikia watu wa Musoma, mmesikia watu wa Bunda, mmesikia watu wa Mwanza. Kuna neema ya ajabu sana. Roho wa Mungu ananikumbusha wasipuuzie siku yoyote ile, kwa sababu kila siku Mungu atakutoa mpaka umefikia ukamilifu. Nasema kuna kitu kitadhihirika kikamilifu baada ya kongamano hili. Sema amen. Hebu chukua sadaka yako mtolee Mungu. Tunaelekea mwishoni. Kesho nitaombea maji, leo naombea majivu. Nataka mtu anayeamini ana adui. Amen. Utachukua majivu. Aha. Kuna wagonjwa wawili wanatakiwa kuponywa. Mmoja kuna kitu kinamuumiza sana tumboni, upande huu kinamuumiza sana. Na hii mwingine mwili wote naona umelemewa na vitu vyeusi. Kuna wagonjwa wawili tu wanaponywa sasa hivi. Sawa? Sawa? Mpo tayari wagonjwa? Are you ready? Nimeagiza kwamba wagonjwa wawili waponywe.
Amen.
Kwa sababu Bwana anasema uponyaji wa papo kwa papo.
Amen.
Do you believe that?
Amen.
Unaamini kabisa?
Amen.
Kabisa mtakatifu?
Amen. Oh yes.
Oh, Nasikia mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka. There is something. Kama wewe ni mgonjwa ukae hapo alipo mtume. Huyu anasumbuliwa na nini mtume?
Nasumbuliwa na tumbo.
Na tumbo.
Ndio.
Angalia mkono wangu hapo hapo ulipo. In the mighty name of Jesus Christ. Neema ya uponyaji. Tomoka. You are free.
Amen.
Asante.
Amen.
Weka makofi, mimi nijua utaweka zaidi.
Hallelujah. Oh yes, oh yes.
Mimi nijua utamshukuru Roho Mungu sasa.
Oh yes.
Sogea, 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 sogea. Chukua sadaka yako msolemo. Sadaka hii utaitamkia neno ile upako wa Alfa.
Yes.
Kwamba kila kitu kwenye mwaka wangu kikaanze na wewe Mungu.
Oh yes.
Mwaka 2024. Hebu tanguliza, fanya maandalizi. Wakati Yesu anakuja ilibidi Yohana andae njia. Hii sadaka itakuandalia mazingira ambayo utapokea neema ya ajabu. Okay, nasikia hayo maagizo unaweza ukatoa. Upako wa kwanza. Chochote unaanza kulima, unaanza biashara, unaanza masomo. Mwambie Mungu, ninatoa sadaka hii kwa ajili ya kwanza na wewe. Kama tunavyoanza kongamano linalotuingiza mwaka mwingine. Nataka nianze safari ya mwaka unaokuja na wewe. Unapoifahamu neema ya Mungu unakuwa mtii. Amen. You can give now kwa imani. Toa kwa imani, toa kwa imani, toa kwa imani. Niangalie huko. Kesho yako ilikuwa nini?
Jipu sehemu za siri.
Ah, sehemu za siri. Mungu wangu unaniponya sana, unaniponya kabisa. Yesu wangu waniponya kweli, waniponya, waniponya ponya. E Mungu wangu, wewe mponyaji, mponyaji, unaweza yote. Mungu wangu. Msalimie mwenzako, mwambie jirani yako yuko wapi. Mwambie mwana ile mwenzako yuko wapi. Achia tumbo hili. Kuna mgonjwa mwingine, nataka nimalize. Okay, njia yangu iko hivi. Njia yangu wiki hii ni neema ya Mungu.
Amen.
Kuna neema utakutana nayo.
Amen.
Mungu atakuwezesha uponye ugonjwa ambao hukuponya.
Oh yes.
Mungu atakuwezesha ufika uchumi ambao hukufika.
Amen. I receive the name of Jesus.
Mungu atakuwezesha kukutana na watu ambao
I receive the name of Jesus.
Kuna neema inakuja kwa Mungu atakuwezesha kuingia ushindi ambao hujawahi shinda.
Amen. Amen.
Mungu atakuwezesha kuwa na macho ambayo hukuwa nayo.
Amen.
Kuna neema inakuja kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nasumbuliwa na uvimbe.
Uvimbe.
Yeah.
Uko sehemu gani?
Upande wa kulia kwenye mrija.
Upande wa kulia. Sogea hapa. Oh. Nasikia moto wa Roho Mtakatifu. Ni chochote ninachokisikia ni kwa ajili yako. Mhubiri hawezi akasikia nguvu ya uponyaji kwa ajili yake, anasikia nguvu ya uponyaji kwa ajili yako. Sema huyu mtu ameletwa kwa ajili yetu. Mtu huyu ametumwa na Mungu kwa ajili yetu. Mtu huyu amepikwa, ametengenezwa na Mungu kwa ajili yetu.
Amen.
Hebu mfurahie Bwana kwa ajili yetu.
Hallelujah, hallelujah. Oh yes.
Sema Mungu pamoja na wanadamu.
Oh yes. Mungu pamoja na wanadamu.
Sema Emmanuel.
Emmanuel.
Tena sema Emmanuel.
Emmanuel. Nabii wa Bwana, kuna muujiza. Dada huyu ambaye alikuwa na uvimbe sehemu za siri yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia. Baada ya maombi mafupi hayasikii tena, haoni ule uvimbe, amejaribu kuangalia, anaona hakuna chochote. Anaweza kushuhudia.
Nilikuwa na uvimbe sehemu za asili, nimepona, sisikii hata maumivu.
Oh yes. Patie Bwana makofi. Hayatoshi kwa mfalme Yesu.
Mlete, mlete.
Hayatoshi kwa mtu anayefanya miujiza Yesu.
Ngoja tumalize dosi. Wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Yesu
Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako lituponye.
ponya. Ulituma neno nalo
Wewe ni Bwana ponya kazini.
wewe ni Bwana. Umeona yuko kwenye operation. Malaika wako kwa ajili ya kufunua neema wiki hii.
Hallelujah. Oh yes.
Nasema kazi ya Mungu lazima ifanyike.
Oh yes.
Aje mwingine kwa imani, aje mwingine kwa imani.
Amen. Nabii wa Bwana, kuna muujiza mwingine umetokea.
Ndio.
Dada huyu alikuwa na maumivu wakati anakuja kanisani, lakini baada tu ya maombezi mafupi anasema asikii maumivu tena.
Yes.
Yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia.
Jesus.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Weka makofi kwa Yesu.
Amen. Amen.
Naumwa kichwa na tumbo.
Huyu mtoto wa nani?
Mdogo wangu.
Anaumwa nini?
Kichwa na tumbo.
Ponyeka kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. Aje mwingine?
Mimi huwa nasikia kitu kinatembea tumboni.
Eh?
Huwa nasikia kitu kama kinatembea tumboni.
Ah, ni wewe. Sogea. Come close. Njoo karibu hapo. Hapo karibu.
Nabii wa Bwana, muujiza mwingine watokea. Dada huyo kutoka Musoma anasema alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya tumbo tangu jana, kama mirija ilikuwa inavuta tumboni. Baada tu ya maombezi ya muda mfupi anasema asikii tena yale maumivu aliyokuwa anayasikia. Yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia.
Jesus, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Toka nilipofika hapa siku ya jana, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo chini ya kitovu na pembeni ya ubavu, mirija ilikuwa inavuta, lakini baada ya mtumishi wa Mungu kuniombea nimepokea miujiza. Ile miujiza, ile mirija imeachia.
Weka makofi kwa Yesu.
Oh yes. Hallelujah. Amen. Ulituma neno lako lituponye, wewe ni Bwana ponyaji.
Ulimwengu usionekane. Ulimwengu usionekane. It's good, it's good, it's good. It's good, my Lord. It's good, my Lord. Hallelujah. Yes. Abudu ndugu yangu.
Ulituma neno lako lituponye,
Yes. Angalia.
wewe ni Bwana
Liangalie chumo lako. Utakiona tena. Nimekiondoa.
ponyaji.
Haya, aje mwingine.
Ulituma neno
Jesus.
Mtumishi wa Mungu, ulikuja machinjioni ukaniambia naota ndoto mbaya, ukaniambia utakuja kuzitabiri ndoto ninazoziota.
lako lituponye,
Nimekuja leo tena.
ulituma neno
Anasema
lituponye,
Ninaota ndoto mbaya katika nikilala. Naota saa zingine nashika pesa, saa zingine naota nafanya mapenzi na mtu ambaye simuoni. Kazi nikitafuta nashindwa kuzipata. Naweza nikaongea na mtu nikaenda nikaambiwa.
umeoa mwanamke
Ndio.
ambaye kidogo ana misingi ya giza. Sogea. Nyanyua mikono yako juu, utafunguliwa. Maana yake nyota yako imekamatwa. Ndio umetani tabiri. Nyota yako vuta hiyo, wacha, usiogope. Vuta tena. Tena kwa nguvu. Sogea. Unaona kinachokuingia?
ulituma neno lako lituponye Bwana, wewe ni Bwana
Eh? Usiogope. Nyota yake iko wapi?
utuponyaye.
Hey! Nyota yake iko wapi?
Ulituma neno lako lituponye, wewe ni Bwana ponyaji.
Lituma neno lako lituponye Bwana, wewe ni Bwana
Tangu leo nimefungua uchumi wako na nimekutenga na maagano yenye nguvu. Hayana nafasi tena
ponyaji.
katika mwili na katika mzunguko wa fedha. You are blessed.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Baba, naomba unisaidie. Usiku wa leo nimeota nimefanyiwa operation na tangu asubuhi nimeamka nasikia tumbo linaniuma sana. Nisaidie baba.
Takiwa ufanye agano
Amina.
na Mungu. Sogea mbele. Kambi ya usiku itaendelea mapema. Tayari. Kasaparama. Aje mwingine.
Nabii wa Bwana, kuna muujiza hapa. Huyu kaka ambaye ulikutana naye machinjioni anaitwa John yes.
Ndio.
Jeremia. Baada ya maombi mafupi uliokuwa unamwombea, anasema alikuwa anasikia maumivu kichwani tangu anakotoka na alipokuwa hapa ibadani, lakini baada ya maombi mafupi anasema hayasikii tena hayo maumivu ndani yake.
Sawa. Hayasikii tena maumivu.
Amen.
Weka makofi kwa Yesu.
Amen. Shukuru mtumishi.
Mwambie mwenzako, hebu nenda kawapitie watu. Kawaambie kesho ni siku kubwa zaidi.
Kesho ni siku kubwa zaidi.
Shika majivu sasa. Naomba watu waje haraka haraka. Shika majivu yako kwa sababu wengine wanatokea mbali.
Amen, nikipata mimba zinaporomoka. Nikipata mimba inaporomoka.
Sogea.
Nabii wa Bwana, dada huyu yuko hapa kushuhudia, anasema na yeye alikuwa anasikia maumivu ya tumbo, lakini baada ya maombi mafupi ya mtu wa Mungu, nabii wa Bwana anasema asikii tena yale maumivu aliyokuwa anasikia.
Niangalie.
Yuko hapa kushuhudia.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Amen. Ewe moyo wangu, e Mungu, e Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, e Mungu, e Mungu, uone kama njia iletayo majuto ndani yangu, e Mungu, e Mungu.
In Jesus name. Upo huru. Hautaporomosha mimba tena. Weka makofi kwa Yesu. Weka makofi.
Baba, naomba unisaidie.
Nani amekuja na majivu? In the mighty name of Jesus Christ. Neema ya miujiza. Baba, ukafanye mambo ya ajabu kwa habari ya maadui. Katika jina la Yesu Kristo. Majivu, pokea kisasi cha Bwana.
Amen.
Pokea upako wa vita.
Amen.
Pokea roho ya ushindi. Kila adui aliye wa watu wangu, kila adui aliye wa watu wa Mungu, alipiwe kiwango cha kuwa majivu. Ateketee kiwango cha kuwa majivu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda kayatumie ukitamka damu ya Yesu.
Nabii wa Bwana, dada huyu anahitaji msaada. Jumapili ulimtabiria kwa habari ya tumbo lake kuwa na shida.
Ndio.
Anasema aliporudi nyumbani akasikia damu zimeanza kutoka.
Aha.
Na baada tena ya muda mfupi ulipokuwa unamwombea, anasema ameenda chooni muda mfupi alikuwa ameenda, amerudi anaona damu bado zinakuwa zinatoka.
Damu zinamtoka.
Anahitaji msaada.
Vuta hewa ndani.
Baba, nasababisha hiyo anayevuta hiyo operation kubwa kuanzia sasa. Nguvu za uponyaji zikamwingia. Vuta kwa nguvu. Jipe moyo, vuta, usiogope. Vuta, asogee huyu kwa jamna.
Baba, naomba unisaidie, napata mashambulizi kwenye koo na tumbo.
Kwenye?
Koo na tumbo.
Kwenye?
Koo hapa na tumbo.
Sogea. In the mighty name of Jesus Christ. Amri moja, muondoke. Asante Yesu. Sogea mwingine.
Baba, naomba unisaidie, mwanangu anaishiwa nguvu mwilini na kuna kitu kimekaa hapa kwenye koo, hata kula hawezi kula. Naomba msaada.
Sogea naye hapa. A touch of grace. Mguso wa neema. Amen. Satovara masavara.
Baba, naomba unisaidie, wanasikia vitu vinatembelea mwilini.
Sogea. Ona nguvu za Mungu. Yes.
Umetukuka sana.
Hakuna, hakuna,
hakuna kabisa, hakuna usilo weza.